Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiona ishara hizi, alama hizi kwenye maisha yako, jua Mungu ameachilia neema, ameachilia mafuta, ameachilia baraka, ameachilia nguvu, ameachilia mamlaka kupita kawaida. Ina maana ni tishio kwenye ulimwengu wa roho. Na hayo mambo huwa yanatokea kwa sababu ya haya mambo makuu matatu kama si manne. Cha kwanza, uwe ni mtu wa maombi sana, maombi ya kusimamia neno, lakini pia maombi ya kunena kwa lugha na maombi ya muda mrefu, hususani kuanzia wakati wa usiku saa 6 mpaka kufika saa 12 za asubuhi. Lakini cha pili ni utii kwake kupitia neno lake, kupitia sauti yake, kupitia maono na ndoto, utii na unyenyekevu. Tatu ni kusalenda, kuachilia maisha yako yote kwa ajili yake, yani kutii chini ya mkono wake hodari na mkono wake ulionyoshwa. Lakini nne ni kukaa kwenye sehemu ya siri naye kwa ajili ya kutengeneza ukaribu naye. Mungu ni Mungu ambaye anahitaji ukaribu, ndio maana atakutenga. Sasa kuna vitu utaanza kuviona, unashangaa ni mtu ambaye unaanza kujaribiwa, vita inaanza kuja, watu wanaanza kukataa, mashambulizi yanaanza kuja. Hayo yote yanapokuja, wengi tunapokuwa tumeitwa, tunahisi kama tumefeli, Mungu hayuko upande wetu. Lakini hizo zote ni ishara kwamba ule upako na nguvu Mungu aliyokupa, ya maana si wa kawaida, kwa sababu kitu chochote cha Yesu Kristo kinavuta maadui kutaka kuangamiza. Tunamwona Yesu Kristo kwa sababu ya neema ambayo alikuwa amewekewa, na yeye kwa sababu ni nuru, ina maana mamilioni ya Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, watu mbalimbali walikuwa wanataka kumwangamiza. Tunaona wanafunzi wake kilichowatokea, tunamwona Yakobo anauawa na Herode, tunaona Petro anasulubiwa kichwa chini miguu juu, tunamwona Paulo anakatwa kichwa, tunaona wakina Yohana, tunaona wakina Stefano wanapigwa mawe, tunaona wakina Filipo wanauawa. Kwa hiyo mamilioni ya wanafunzi wote wa Yesu walikufa vifo visivyo vya kawaida. Na wewe ukiwa umeamua kumtumikia Mungu, kwanza hofu na mashaka ondoa, kwa sababu unapokuwa unaiangalia nafsi yako utaiangamiza. Soma kitabu cha Mathayo 10:34 mpaka 36. Maandiko yanasema Yesu hakuja kuleta amani duniani bali upanga, kwa sababu akishafichua ule uovu, basi watu wa giza wataanza kutafuta. Wanaweza wasije physically viongozi, lakini wengi watakuja kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wanaweza wasije live, lakini wengine pia waanze kuja kwenye ulimwengu wa roho. Utashangaa wanyama wanakukimbiza, utashangaa watu wanataka kukuua, unashangaa majoka ya kila aina, unashangaa vitu vya kila aina vinaanza kushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo yote inaonyesha kwamba umebeba upako mkubwa. Unashangaa manabii wa uongo wanaanza kukufuatilia. Hiyo yote ni kwamba Mungu ameachilia neema kubwa ndani yako. Kwa hiyo watu wa giza wameshaanza kuogopa kwamba hii nyota hii iliyoachiliwa ndani ya huyu mtu, ina maana ikianza kuwaka, Yesu mwenyewe akianza kuwaka ndani yake, Roho Mtakatifu akianza kuwaka ndani yake, Baba mwenyewe akianza kuwaka ndani yake na kumtumia, ina maana ufalme wa shetani utakuwa hatarini. Kwa hiyo kinachofuata ni watu wa giza wataanza kukushambulia, utaanza kutumiwa watu ambao ni waongo wa kukupoteza, manabii wa uongo. Lengo ni kukuchelewesha, lengo ni kukupoteza, lengo ni kukudhuru, lengo ni kukatisha tamaa, ili uone kile ulichokibeba huenda ni uongo. Lakini Mungu akiwa upande wako, ukazidi kunyenyekea chini ya mkono hodari, ukazidi kuwa ni mtu ambaye haujiinui, ukawa ni mtu ambaye ni mnyonge, unayetetemeka na kuvunjika, unayetetemeka unaposikia sauti ya Mungu, ukawa mpole na mnyenyekevu, nakupa uhakika ndoto yako itatimia ya kumtumikia Mungu na kuwa chombo kiteule. Ni lazima uwe tayari kufisha mwili wako, viungo vyako, kujitenga na tabia ya mwili, macho na kiburi cha uzima, tamaa hizo zote, kama kitabu cha Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 inavyosema, dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Yaani tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu. Maisha ya mwanadamu Anapojua amepakwa mafuta. Usiangalie vita unayopitia. Vita unayopitia ni kipimo cha ukubwa wa mafuta ambayo Mungu ameachilia juu yako. Ni kipimo cha ukubwa wa neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Ukiona una vita ndogo, jua Mungu amekupa neema ndogo. Ukiona vita yako ni kubwa, ya maana amekupa mamlaka makubwa. Maana mafuta makubwa yanavuta vita kubwa. Unaweza uweze ushangaa unapambana na madhabahu, unaweza ushangae unapambana na watu ambao hata hujui ni kwa nini na kwa hivyo, lakini wanajua siku Mungu akikuinua, ina maana utakuwa ni adui wa ufalme wa shetani. Kwa shetani anachokifanya ni kukutumia watu wasio sahihi, kukupoteza, kutaka uangamie, ili mwisho wa mwisho shetani ajitwalie utukufu. Lakini mimi nataka nikutie moyo asubuhi ya leo na jioni ya leo kwamba usikate tamaa. Wewe umeitwa. Vita hiyo unayoiona wewe isikutishe. Wewe unachotakiwa ni kusimamia lile neno la Kristo alilokuambia, zile ndoto alizokuonesha, ule upako aliokuachilia, alafu uzidi kunyenyekea chini ya mkono wake hodari, uzidi kuwa mtiifu na mnyenyekevu, uzidi kuwa mpole, uzidi kuwa mnyenyekevu, uzidi kupondeka na kuvunjika, uzidi kutii na kunyenyekea sauti yake, na uzidi kufata yale anayokuelekeza. Mimi nakupa uhakika mambo yatafanikiwa. Uzidi kusoma neno kwa wingi, uzidi kulitafakari na kuliishi, uzidi kuomba kwa lugha na kwa kunena kwa lugha na kwa kusimamia maandiko, uzidi kuishi maisha matakatifu, uzidi kujitenga na uovu, uzidi kusamehe na kuachilia, na uzidi kufanya yale yote yaliyompendeza Mungu. Alafu mwachie Mungu mengine. Zidi kuplan, zidi kutafuta ujuzi, zidi kutafuta maarifa, zidi kula maarifa. Nakupa uhakika utakuwa ni chombo kiteule. Maana Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maandiko anasema kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Baba yangu anawapenda, Bwana wangu Yesu Kristo anawapenda, rafiki yangu Roho Mtakatifu anawapenda. Katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo awabariki sana. Amen. Shalom.